Bana wengine wanaangalia shoga na ana shoga na huyu anja kae katikati
Afanya haraka kidogo.
Sio hivyo, Dida simwangalie huyu. Yaani
Mimi na
Tuwekeni mkono hapa hapa.
Unakuwa na sawa.
Kesho hajapata somo. Unaona hapo.
Shika sketi hiyo naomba. Woo, Cinderella. Oh, Sameso. Sameso jamani kwa heri.
Kwaheri, kwaheri.
One, two, three, action.
I want to sit in front. Thank you.
TV.
Graduators, jamani.
Pamoja na WWK TV tuko hapa kabisa kwenye tukio la mahafali ya 21 ya shule ya seminari ya Faraja Seminari inayomilikiwa na idara ya WWK. Tayari mgeni rasmi amekwisha kufika mahali hapa na ni mtunza hazina mkuu wa taifa Nimrod Swai anapokelewa na mtunza hazina mkuu wa WWK pamoja na makamu wa WWK. Tayari kwa tukio hili la mahafali ambayo inafanyika katika shule hii ya Faraja Seminari. WWK wako live katika tukio hili pamoja na NYTV. Wanasalimiana pamoja na wageni ambao wako mahali hapa, akiutambulishwa baadhi ya viongozi ambao wanahusika katika shule hii ya Faraja Seminari. Endelea kuifuatilia NYTV. Ni mgeni rasmi akisalimiana na baadhi ya viongozi ambao na wageni rasmi ambao wamefika katika tukio hili la mahafali ya 21 ya Faraja Seminari ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro. Ni mtunza hazina mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Nimrod Swai akitambulishwa kwa viongozi mbalimbali ambao wamefika katika tukio hili la mahafali ya 21 ya shule ya sekondari ya Faraja Seminari. Na baada ya zoezi hili anaelekea katika eneo maalum ambapo wanafunzi watakwenda kuonyesha vipaji mbalimbali ambavyo vinatolewa hapa shuleni.
Hawa ni wanafunzi wa Faraja Seminari kwa ajili ya kuja kuonesha kazi wanazozifanya katika masomo ya sayansi. Kwa naomba mwalimu akaribie kwa ajili ya kutuongoza katika maonesho haya. Karibu mwalimu, mwalimu wa chemistry.
Asante, na welcome to present.
Okay, morning everyone. Praise the Lord. As you can see, we are in the first experiment whereby we are going to present the presence of acid, base, and water. In the three beakers we have here, you can see all the liquid is all clear. We do not know which one is acid, which one is base, which one is water. That's why we have the indicators here to show, I mean to test which one is acid, which one is base, which one is water. So we are going to now test the presence of acid. Start. Acid, as far is used to change blue litmus paper into red litmus paper. A litmus paper is one of the indicators to test presence of acid. So in beaker number 1, we can see that there is no change. In beaker number 2, there is also no change. In beaker number 3, we can see it changes blue litmus paper into red litmus paper. This means that this one is acid. Now we are going to base. Base is used to change red litmus paper into blue litmus paper as follows. The first beaker, we see that no change. There is no change in color. The second beaker, no change in color. While the last beaker, we can see that it's changing red litmus paper to blue litmus paper. This means that the last beaker is base. Now we are going to reality in our true life. So we have a lemon, which is acid. So we want to prove is lemon containing acid or not. So we pour a liquid of lemon.
After that, we take blue litmus paper and test if it will change in color. If it will not, this means that it does not contain acid. It changes. This means that lemon is an example of a fruit which contains acid. Now, an example of a substance which contains base is ashes. Now we want to prove if ashes are base or not. So we pour some of base and we test if it will change clearly into blue. Yes, as you can see that it changes red litmus paper to blue litmus paper. So in this experiment, what do we observe? We observe that, for example, anyone who enters into the laboratory will see a lot of beakers, a lot of test tubes filled with liquid, but we don't know if the liquid is a base, acid, or any kind of chemical. So through this experiment, we can observe if this one is acid, this one is base, this one is water, so that we cannot, to avoid confusion or to avoid misuse of any chemical in the laboratory when performing an experiment. And also, when you mix base and acid, we get a neutralization reaction. Neutralization reaction helps us to get end products like salt and excess water, whereby salt can be used in cooking process. Thank you.
Morning, everybody. We're here to represent how salt affect the density of water by saying so. We are taking water. The first procedure is taking water and pouring to the both beakers. Okay. As you see, both of them, they're pure water. After saying so, as our representation says about how salts affect the density of water, we're taking the salts, pouring into beaker. So one beaker has salt mixed by water, salt mixed by water, and another beaker is pure water. So we are taking a stick and then stirring. Stirring process is taking place. As you see, our experiment we are trying by using an egg, taking an egg, one egg to a pure water. As you see, it does sink. And one egg to water mixed by salt. As you see, pure water. Yes, as you see here, it does sink, and this water mixed by salt, it does float. That means the salts affect the density of water. Thank you.
Praise the Lord. Good morning, everybody. Here in front of you with the students of Form 3 at Faraja Seminary, Form 1s. They're all Form 1s. Yeah. And we're here today doing two experiments. The first one is all about producing hydrogen gas.
In this experiment, we are going to use any metal with any acid. But the materials that we have today is a steel wool and hydrochloric acid, whereby in order to produce hydrogen gas, we're going to dilute our acid, and then we're going to by water. And then we're going to insert inside the diluted acid a metal, whereby our metal is a steel wool. We're going to insert inside the measuring cylinder our metal, whereby when the reaction continues, hydrogen gas will be produced. In order to verify that hydrogen gas has been produced, we're going to lower down a wooden glowing splint into the measuring cylinder. But because of the wind, in order to verify that hydrogen gas has been produced, it will fill up the balloon like this. So filling up the balloon will automatically show that hydrogen gas has been produced. Hydrogen gas has many advantages. One of it is the manufacturing of margarine and margarine. And the other thing is the manufacturing of ammonia. Thank you.
And here again, we are the second experiment, and we are going to make a bar soap, homemade bar soap, by using this all required ingredients. We're going to first use the palm oil and put in the pan. And then we're going to use the liquid sodium hydroxide, which has been already diluted by water. This is a solid sodium hydroxide, but after being diluted with water, it becomes this. So we're going to put the sodium hydroxide, and then we're going to mix it thoroughly. And then we're going to put the sodium silicate, which will help it to be more heavier. Enough. And then we're going to mix it very thoroughly, mixing through so that it can be well mixed. And then we're going to put our perfume so that it can make it more smellier. Then mix it so that it can dissolve really. And then when mixing, we can add up our food color. There are so many colors which they are going to be used, like blue, pink, green. But here today we have the blue color. And then we're going to mix it thoroughly. And then we're going to pour it in our package.
So that it can dry. And this process will take some time, like for example, 5 hours to 7 hours. And for example, we have made an example of a bar soap, but yet it hasn't dry well. So for some hours, it will be dry. So that later on, our dear guest of honor, you will be passing it so that you can get the soap.
Is it properly mixed?
No, it is not.
Mixed or not? It is mixed well.
Next one. Next one. And this machine is mostly used in measuring grams, for example, measuring of sodium hydroxide so that it can be in a correct amount. And then we can pour it in our package.
Nataka tujue lengo ni nini. Could I please ask you a question?
It's fine.
Eh?
It's fine.
What is the aim for doing this?
The aim of producing soap.
The aim of doing this to have a soap.
Oh, the aim of making a homemade soap, it also helps in decreasing the cost which you'll be using for buying the soap for other places.
Eh.
And also it will simplify time. Maybe for example, you live in a village and then the shop is really far. You can make your own soap so that I can help in our nearby houses. Thank you.
Good morning, everyone. Our dear guest of honor in front of you, we have different artwork. In Faraja Seminary, we have different artwork. We have the picture of our Archbishop, Dr. Barnabas Weston Mtokambali, and our pastor, Samuel Ibrahim Mwashamba, and this is a picture of a lion. These are arts in painting, while this is arts in decoration.
Praise God. Good morning, everyone.
The manual designed by who?
The manual designed by some of graduates. This is designed by Remen, and this one is also designed by Remen, and this one is also designed by Evans.
Good morning, everyone. Praise God. Here at Faraja Seminary, we have our artwork, which this one are painted. This one are painted pictures, as you can see here. This one is painted, which we write here, Sabaoth. This Sabaoth means Jesus, as you can see here. This is our pictures which you have painted. Yes. Yes. Huh? This one.
This another pictures which we have painted. This one, as you can see here, this is Mama Africa. And this one, as you can see here,
Thank you.
Ndugu mgeni rasmi, haya ni maonyesho ya wanafunzi wadogo ambayo wamefanya shuleni. Sasa baada ya hapa tunaomba twende kwenye mradi wa jengo la zahanati chini ya idara ya mtumishi wa umma, mradi ambao unaendelea.
Baada ya maonyesho haya tayari wamehitimisha. Hapa tunaelekea kwenye jengo la zahanati ili mgeni rasmi aweze kupitia na kuangalia kile kilichofanyika mahali pale. Ni mgeni rasmi akipitisha zahanati ya shule ya sekondari ya Faraja Seminari ambayo pengine kwa baadaye wanafunzi watakuwa wakitibiwa katika hospitali hii.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, wamiliki wa shule, mkuu wa shule na wageni wote waalikwa, karibuni. Huu ni mradi mwingine ambao wamama wanataka kujipambanua katika miradi ya WWK. Ni zahanati ambayo inaendelea, imefikia karibu 75% ya ujenzi. Zahanati hii itakavyokamilika ina occupy, inategemea kutumiwa na watu zaidi ya 500 plus, jamii ya Faraja Seminari, lakini pia na watu wanaozunguka kijiji chetu cha Mabogini. Bwana Yesu asifiwe. Zahanati hii baada ya kukamilika itatoa huduma zifuatazo: outpatient service, huduma ya uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya kawaida, lakini itatoa minor theater, maana yake itatoa upasuaji mdogo mdogo kama jipu, fanini, stitching na dressing wound, lakini pia itatoa huduma ya immunization, huduma ya chanjo kwa watoto, lakini pia itatoa huduma ya family planning, huduma ya uzazi hasa jamii inayotuzunguka, lakini pia itatoa huduma ya counseling, ushauri na saa wa magonjwa mbalimbali za mlipuko, lakini pia na shida nyingine ambazo client atakayokuwa anahitaji ashauriwe. Na pia niwakaribishe tuangalie jengo jinsi lilivyotengenezwa na tulikofikia. Karibuni mgeni rasmi. Eneo hili ni waiting area ya wagonjwa, watakapokuja watakuwa wanafikia hapa. Ni eneo maalum kwa ajili ya kusubiri matibabu. Karibu. Eneo hili litakuwa ni kwa ajili ya reception, lakini pia kutakuwa na keshia ambao atakuwepo mahali hapa. Karibu sana. Tuna vyumba viwili vya madaktari. Tuna chumba cha kwanza cha daktari. Baada ya kupokelewa atakuja kumwona daktari hapa. Chumba cha kwanza cha daktari, lakini tuna chumba cha pili cha daktari. Baada ya hapa daktari akishaona mgonjwa atatuma sampuli kwenye library, maabara ambayo iko huku.
Na hapa tulipo pakuja ni
Hapa ni dispensing room. Dispensing room kwa ajili ya kutolea dawa, lakini yetu ni store yetu ya dawa. Hapa ni dressing room kwa ajili ya dressing Vidonda labda na stitching zitakazokuwa zikitokea, labda mtu mmoja amejeruhiwa amefanya nini, tutakuwa tunamstitchia hapa. Hii ni injection room kwa ajili ya kutolea chanjo na sindano kama daktari atakuwa ameandikiwa. Hii ni phlebotomy room. Hii ni part ya maabara. Hapa ni kwa ajili ya kuchukulia sampuli za damu. Damu ikishachukuliwa, mhudumu wa afya atapita hapa, ataenda kuiprocess kwenye working room.
Okay.
Hii ndio working room ya maabara. Maabara yetu ya kisasa kabisa. Wamama wanaendelea kujipambanua namna gani walivyo na umuhimu kwa taifa letu na kuendelea kuonesha miradi ambayo wanaendelea kuifanya ndani ya kanisa letu la TAG. Lakini pia tuna vyumba vyetu kule kwa ajili ya kupumzisha wagonjwa masaa 12, tunaita ni resting room. Tunaweza tukaenda tukaiona. Hii ni resting room ya jinsia ya wanawake, lakini pia hii ni resting room ya jinsia ya wanaume. Kwa hiyo kama tumekuja na emergency, tutampumzisha kwa masaa kadhaa ili akiendelea kuangaliwa. Na haya hapa ni kwa ajili ya kabati, tutaweka kabati kwa ajili ya mambo mengine ya zahanati yetu. Huo ndio muundo wa zahanati yetu ambayo inaendelea. Lakini mbali na kuendelea, kuna vitu ambavyo bado havijakamilika. Kwa mfano, hatujajenga incinerator kwa ajili ya kuchoma uchafu, lakini pia hatuna laundry kwa ajili ya kufulia mashuka ya eneo hili. Lakini pia hatuna vifaa tiba. Kama unavyoona, zahanati lazima tuwe na vifaa tiba. Nafikiri uongozi wa shule na wamiliki watakueleza. Karibu sana.
Basi baada ya kusema hivyo, mgeni rasmi, tunakushukuru sana kutembelea mradi huu. Sasa tunaelekea katika eneo letu la ukumbi kwa ajili ya kuanza sherehe zetu za kuaga watoto wetu katika mahafali ya 21 ya Faraja Seminary. Mungu akubariki, karibu sana.
Mradi unategemewa kuanza lini kama Mungu akifanya kuja na
Wavulana wako wasichana wako darasa la saba. Tutapita tu katika barabara hii tukielekea kusalimiana pamoja, kupungia mikono, kukaribisha katika
Na mmependeza vibaya mno. Nasema mmependeza. Hongereni sana. Huko mnakoenda Mungu awe pamoja na nyinyi. Na ninaamini vile mko smart namna hii,
At the battlefield,
na hata kwenye mitihani yenu ya form 4 mnaenda kufanya mtakuwa smart namna hii.
Call my name, I answer a billion times.
Namaanisha mitihani itakuwa smart namna hii.
I am a soldier. I am a soldier. The battlefield, ready to hear the voice of my commander. Jesus, if you call my name, I'll answer a billion
Mungu awabariki sana.
Wetu rasmi anaingia, niombe tusimame tuweze kumpokea akiambatana na msafara huu. Tuweze kusimama, unaweza ukashangilia kwa makofi mengi.